Ehe, ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Uwepo kwanza.
Jana bwana, pengine inawezekana hukuwa umesikia kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa kwenye Heka Heka, ni kwamba kuna binti mdogo tu ambaye mwenyewe anadai kwamba alikorofishana na boyfriend wake, lakini alivyokuwa amekorofishana naye, baadaye boyfriend akamfuata kwenda kumwambia bwana yaishe, wapenzi hatuachani na nini na nini, umeona eh?
Ndio.
Mpaka alimfuata mpaka nyumbani kwao akamwambia kwamba anahitaji kwamba waonane, njoo mimi sasa hivi nimepanga chumba.
Hivi yule mfano ndo alianza kumfuata mwenyewe yule mwanamke ndani kwao eh?
Alienda mpaka kwao kina yule binti siku mamake akiwa hayupo, lakini akamwambia njoo. Akamwambia mama, mimi ameniachia kazi, ametoka. Akamwambia bwana wewe njoo mara moja, nimepanga chumba uje upaone nilipo. Kwa binti yule alienda.
Mhm.
Sasa baada ya kwenda kule akijua kwamba atakuwa yeye na yule boyfriend wake, lakini badala yake akakuta boyfriend wake kuna vijana wengine wawili mle ndani. Na aliuliza hawa kina nani, akamfahamisha kwamba huyu mmoja rafiki yangu, huyu ndugu yangu. Kwa hiyo amekaa kaa muda unaenda, akamwambia nataka kuondoka, akamwambia usiondoke, sijui ni kiza kimeingia, mimi nataka niwahi kurudi nyumbani.
Mhm.
Bwana yule akamwambia subiri subiri kidogo. Kwa hiyo kiza kilivyoingia ndo ghafla akaona kati ya wale vijana wawili mmoja hapo akashika panga na kisu akamwambia mdogo wangu tulia. Kwa hiyo baada ya hapo wakamuingilia kimwili wote watatu pamoja na boyfriend wake, lakini baada ya kumaliza wakamuingiza na kisu sehemu zake za siri, ambayo kiukweli aliumia sana baada ya kufanyiwa kuingizwa kisu kwenye sehemu zake za siri.
Mm.
Na akatoka hapo akaenda kwa mama yake mkubwa. Anasema ilikuwa Jumapili.
Lakini alikaa siku mbili
Walimfungia ndani. Kwa hiyo Jumapili, Jumatatu, Jumanne ndo akamfungua.
ndo akamtoa.
Na yeye sasa alivyotoka akaogopa kwenda kwao, akaenda kwa mama yake mkubwa. Ambako alipofika kwa mama mkubwa, baada ya kumueleza mama mkubwa akawa anamkanda na maji ya moto, lakini mama mkubwa alivyoona hali inazidi kuwa mbaya ndio ikabidi amrudishe nyumbani kwao kwa babake na mama yake. Ambako baada ya kufika pale sasa, kwa sababu kama baba mlivyomsikia jana alivyozungumza, au kwa ambaye hukumsikia, baba alisema mambo yamekuwa ni ghafla mno, hakuwa na pesa ya kuweza hata kumkimbiza binti yake hospitali wala akili ya kusema aende polisi.
Mhm. Mm.
Yani alichanganyikiwa baada ya kumwona binti yake, kwa sababu alikuwa hatembei, hakai.
Mm. Mm.
Alipelekwa pale nyumbani akiwa amebebwa msobe msobe.
Mm.
Alikuwa hawezi kufanya chochote, wala hii miguu yake ilikuwa haikutani, miguu yake ilikuwa iko mbali mbali, na kwa sababu alikuwa amevimba na ile jeraha kule ndani ilikuwa ni kubwa, kwa hiyo pia alikuwa anatoka damu.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya majirani kunitafuta ndo nikafika. Kufika pale kiukweli kuona hali ya yule binti mimi mwenyewe nilishangaa, maana taarifa niliyopata hata sikutegemea kama alikuwa na hali ile ambayo nilimkuta nayo. Kwa hiyo ikabidi tufanyeje? Tumchukue tumpeleke polisi mpaka Mwananyamala hospitali ambako amelazwa mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Kwa hiyo jana ndo maelezo hayo yalikuwa kwa kifupi. Alizungumza mwenyewe binti, alizungumza na baba, japo mama mzazi alishindwa kutokana na uchungu wa binti yake jinsi alivyokuwa ameumizwa.
Ndio.
Ehe, sasa kwa bahati nzuri naweza nikasema alifanyiwa operation, alifika Mwananyamala alifanyiwa operation kwa ajili ya kuwekwa sawa, kwa sababu alikuwa kiukweli alikuwa ameumia na alikuwa amevimba.
Na wanasema kwamba alifanyiwa operation.
Bahati nzuri jana tukazungumza na Watanzania ili waweze kumsaidia yule baba, kwa sababu hali yake ni ngumu kiukweli ya kimaisha.
Yeah.
Na kama unavyojua alishindwa kupeleka binti yake hata hospitali pamoja na hali yote aliyokuwa nayo kutokana na mambo yake kuwa magumu. Lakini jana tulivyozungumza hapa na Watanzania, kiukweli wamemwezesha baba kwa kiasi fulani.
Yeah.
Umeelewa eh?
Mm.
Mpaka sasa hivi hana pressure, yale mawazo aliyokuwa nayo aliyokuwa anatoka nyumbani yani kidogo anaona kama mzigo fulani umemuondokea.
Walau kidogo. Yeah.
Umeelewa eh?
Ndio.
Kutokana na tatizo la mwanae.
Mm.
Lakini pia kizuri zaidi ni kwamba jana naibu katibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani Bwana Ramadhani Kailima jana alisikia
Mm. Kailima.
Bai kaeka.
na aliona, na ni kitu ambacho kilimshtua na kumuumiza. Akasema hapana, lazima watu wafanye nini? Washughulikiwe ambao wamefanya unyama huu kwa huyu mtoto.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ehe, kwa hiyo tunavyozungumza sasa hivi kwa upande mwingine wa kiusalama, yani jeshi la polisi tayari lina taarifa na wameshaanza kuingia kazini.
Sawa sawa.
Sawa eh? Kuhusiana na
Haya niliyategemea. Yeah.
Aha.
Haya niliyategemea.
Sawa sawa.
sasa tumsikilize baba. Alikuwa na maneno yake kidogo anataka kuzungumza na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wamemsaidia, wameguswa na tatizo la binti yake.
Mimi kama mzazi wa kijana yule aliyopata ile tatizo, nashukuru mno.
Nashukuru kwa wote walioguswa na walionisaidia. Mungu awabariki. Kwa kuwalipa sina, lakini nashukuru sana.
Na hali ya mtoto?
Hali ya mtoto Mungu anasaidia, inaendelea vizuri, kwa sababu tofauti na pale tulipomleta. Sasa hivi ana ahueni kubwa, na tumaini kama ni hivi siku mbili tatu hizi pia wanaweza kumpa ruhusa. Nashukuru wote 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 kabisa, kwa kweli kabisa, wote walioguswa na hili na waliotoa michango yao kunisaidia. Mungu awabariki. Naomba niweze kusaidiwa. Watanzania wote tafadhali, kila aloguswa na tatizo hili naomba aweze kunisaidia, kwa sababu bado tupo tunapambana. Ila anatoa shukrani waliosaidia wote.
Huyo ni baba.
Ndio. Baba Angel.
Baba Angel. Kiukweli hata jana tulivyoenda hata mama. Unajua siku ya kwanza mama alishindwa kuongea kabisa Husna. Jana tumeenda na Husna hospitali na alimuona mama. Umeona mama jana alivyokuwa na furaha.
Ndo nikakuuliza huyu ndo ule mama alikuwa analia tukashindwa kumsikia. Tukamsikia mama mkubwa tu anaongea jana. Mama amechangamka.
Kwa kweli amechangamka mama.
Mama amechangamka, anaongea, anaeleweka kwa sababu pia yeye mwenyewe kuna mambo mawili.
Angalau.
Kwanza kabisa wananchi wamemsupport. We mtu alokuwa anashindwa hata kutoka nyumbani kwenda hospitali kwa sababu anakuambia hajui aanzie wapi, shilingi 100 hana.
Ndio.
Baba umemsikia mwenyewe kasema jana, alikopo anatoka anaenda polisi kajikuta akatokezea mjini.
Hata hajui kapita kichochoro gani.
Yaani alikuwa hajui anaenda wapi wala anafanya nini. Umeona? Sasa wananchi wanapojitokeza kutoa support, kwa hiyo unaona kabisa kumbe hela nimepata ya kuweza kuhakikisha mambo mawili matatu yanaenda, unakuwa na amani.
Yanakaa sawa.
Lakini lingine ambalo limempa amani yule mama ni baada ya yule binti yake, kwa sababu siku ya wakati gea jana tunasikia sauti ya yule binti wakati mnamtoa nyumbani.
Ndio.
Wanambeba wale mama akasema mwenyewe mabinamu zake.
Vijana pale. Mabinamu zake.
Dada yule sosikia alikuwa anapiga kelele kwa sababu kila anapoguswa anaumia.
Ndio. Anaumia.
Kwa hiyo amenyanyuliwa juu hivi. Ndio maana hata siku ya kwanza alivyoletwa babake anasema alihisi amekufa kutokana na alivyobebwa alivyoletwa.
Amekufa.
Ilikuwa hakuna ubebaji mwingine zaidi ya kumbeba vile vile akiwa amenyoka. Kwa hiyo sasa mpaka jana binti anatoka anatembea mwenyewe anakwenda anajua. Kwa hiyo hayo mambo mawili kiukweli amemfanya mama aweze kuwa na faraja, maendeleo pamoja na support ambazo amezipata kutoka kwa wananchi.
Kufarijika. Unaona mwanae anakaa. Amezipata kutoka kwa wananchi. Ila mwingine kama bado unataka kutoa sadaka yako, namba ya baba iko hapa. 0675 kwa mara nyingine kama jana hukuisikia. 57 59 17. 0675 57 59 17.
Tuendelee kumsupport.
Tuendelee kumsupport kwa chochote.
Na baba kama ulivyomsikia akatoa shukrani na jana akaongea vitu vingi sana, unajua vote haviwezi kwenda.
Umoja ni nguvu.
Akasema mimi nawashukuru sana wananchi kiukweli walio ni support. Kwenye maisha yake alikuwa akiasikia tu haya mambo. Au akiona watu wakitembea wanaongea peke yao.
Wenyewe. Alikuwa
Hakujua lakini vile vile jana akasema anashukuru kwa sababu lile ni jukumu lake kama baba.
lake, Asema hili jukumu langu kama baba, katuambia jana.
Hili ni jukumu langu mimi kama baba kuweza kumsaidia binti yangu anapofikwa na matatizo. Lakini watu wanaponisaidia ina maana watu wamechukua jukumu langu. Sina cha kuwalipa.
Amewashukuru sana. Yani ameshukuru. Unajua unakutana na wale watu wanashukuru mpaka wewe tena
Yeah.
Yeye anashukuru mpaka sasa jamani.
unaona da. Mpaka unajisikia vibaya wewe yani.
Na Husna nakwambia kitu kimoja, unapofika na matatizo alafu unakuwa huna hela.
Tiani.
Kwa matatizo ambayo yanahitaji ufumbuzi ni pesa. Alafu ikiwa huna pesa, yani alafu wakaja watu, akajitokeza mtu, akaja kukusaidia, kiukweli ni swala ambalo huwa linagusa sana.
Alafu anaona na serikali pia imemfikia tayari, yani yuko naye sambamba, baba kama baba, saa zote anapigiwa simu.
Imemfikia ya. Yeah, ni tukio la kuhuzunisha.
Kwa hiyo yani anapata nani faraja, unajua eh?
Yeah. Ilikuwa ni tukio la kikatili, lakini pia la kuhuzunisha sana. Unaona eh?
Na yule mtoto sijui hata ingekuwaje.
Sijui.
Yeah.
Sababu pale tayari ilikuwa ni siku 5 tayari. Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, siku 5. 5 days tangu ameumia.
Hajaenda hospitali.
Hajaenda hospitali, ana jeraha kubwa.
Visu.
Kama ndio unapata nafasi ya kuonyeshwa yale majeraha wakati anamfika kama binadamu, huwezi.
Yaani huwezi kuangalia. Ni mtihani.
Mtihani mkubwa. Lakini sisi tunampa pole familia na pia tunampa pole binti. Mwenyezi Mungu atamwepusha katika mtihani huu apate usalama nafuu, lakini pia kwa jeshi la polisi waweze kusimamia kazi zao na majukumu.
Amina inshallah. Wanafanya kazi yao.
Yeah.
Tunawashukuru sana, lakini zaidi vile vile tunawashukuru sana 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 wananchi ambao wakisikia tu mara nyingi huwa hawachelewi. Wakati mwingine simu ya maana jana mpaka tuko na baba ile jioni sana Simu. Na tuliwaambia jamani, msipige, tumeni tu mchango, mwenzenu yuko bize. Unaona?
Anapigiwa simu mpaka
Pole pole na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunawashukuru wote walioshirikiana na sisi kwa namna moja. Baba ametushukuru sisi, sisi tunawashukuru wasikilizaji, Yesu wananzengo ambao kwa namna moja ama nyingine wameguswa
Wananzengo,
Pamoja na jana, kwa vile tu ilikuwa juu juu hospitali, lakini wenyewe wanasema binti atakapokuwa amepona akisharudi nyumbani watakuja hapa hapa kuzungumza na nyinyi.
Wanasema ukitoa umeweka.
Kweli. Kutoa kuweka.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutamu, Zeutamu.